And we are going to make sure no part of Kenya is left behind. Msijali na wale watu wa makelele na matusi. Hawa watu, I don't have time for such people. Kwanza nikiwaona wakiongea, mi naona ni kama watu wagonjwa wanataka kupelekwa hospitali. Matusi mingi, kiburi mingi. I think some of them are not well. Nafikiri wako na shida. Ukiona mtu wako na hasira mingi, kelele, fujo, madharau, kiburi, matusi, kila mtu, huyo mtu mi naona wewe Duale, andikishe hawa kwa SHA tuwasaidie waende hospitali. Hawa watu ni wagonjwa bana, those are sick people. Sijui kama tunaelewana. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera, si mumesikia hawa watu wakiongea? Wako na sera, wako na mpango, wako na ajenda, wako na maono, wanajua border point one iko wapi, wanajua Rhamu iko wapi, wanajua Wargadud iko wapi. Hawa watu ni bure ama si bure? So sikizeni ndugu zangu, nyinyi msikuwe na wasiwasi. Kenya hii inshallah, Mungu atusaidie na atujalie, tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na katika kubadilisha Kenya, Northern Kenya itakuwa katikati, ikiwemo Mandera. And that is why I come here proudly, because we have a plan for the transformation of our nation, and that plan has Northern Kenya and Mandera at the heart of it, because that's how we are going to change our country.